Na mimi niwaambie wana wa Mungu, hauwezi kuwa na amani ya kutosha kama pia unaoishi nao hawana amani. Kumbuka hicho kitu. Wewe huwezi kuwa na amani ya kutosha, amani ya kweli, kama unaoishi nao pia hawana amani. Na ndio maana Mwalimu Nyerere alisema kwamba sisi tukipata uhuru alafu kuna wengine bado wako chini ya utumwa, bado hatujawa huru kweli kweli. Uhuru wetu utakuwa na maana kama pia jirani zetu nao watakuwa huru. Kama jirani zetu hawako huru, sisi pia hatuko huru. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kitu kingine ambacho ni muhimu pia kukitazama katika kuitafuta amani, kutunza amani ya moyo, ni ishinde roho ya wivu. Roho ya wivu ukiwa nayo huwezi kuwa na amani. Wivu, wivu, wivu. Nakumbuka kule nyumbani kwa mzee Yakobo, wivu uliokuweko ndani ya ndugu zake Yusufu, hawakuwa na amani naye. Wivu. Hata hapa huyu Labani ni wivu na mtesa, maana amemuona huyu kijana amekuja, anategemea abaki vile vile. Huyu kijana ameona anakuwa, ameona anastawi, ameona anashamili. Wivu na mtesa. Wivu kiweko ndani ya moyo wako, wivu, huwezi kuwa na amani. Siku za huduma ya Yesu, moja ya changamoto ambayo Yesu alikutana nayo ni watu wenye wivu, wanasiasa waliokuwa na wivu. Wanapomuona yeye akisimama hapa, kuna maelfu ya watu wanakusanyika kumsikiliza. Wivu, wivu.